Na mtazamaji wa SNS, miongoni mwa vitu vile vilivyonileta hapa Wanene Entertainment ni swala la Chin Bees pamoja na mwanadada Oda Paccy kutokea nchini Rwanda. Umeona hawa jamaa bwana wana track, au sio? Chin Bees, kwanza nataka kufahamu kwanza before anything, connection yako wewe ya kujuana na Oda Paccy, umejuana naye vipi?
Oda Paccy nimejuana naye kupitia mkurugenzi wangu Dash Pandit. Nimejuana naye kupitia yeye kwa sababu design kwamba nilivyokuja niliambiwa kwamba kuna kazi fulani natakiwa nifanye na nini, ila pia nilishai kumuona before katika video fulani ambayo alishutigi Alfani, kwa sababu Alfani alikuwa ni mtu wangu wa karibu, so sometimes nilikuwa naona kwamba anafanya kazi naiona, unajua anakatakata clip na nini. Kwa hiyo nilimuona hapo nikamwambia da, ni mtu fulani anaweza kufanya kitu fulani kizuri na anafanya vizuri pia.
Yeah, sounds great. Oda Paccy, Mroha.
Murao.
Nimepatia nimekosea?
Ah, nimepatia vizuri.
Mawe. Okay, kwanza niambie unajisikiaje kuwa Tanzania?
Niko nashukuru.
Yeah.
First of all, I'm happy.
Yeah.
Yes, to be here. Yeah, Tanzania naipenda sana. It's like my second home.
Oh, yeah.
Yeah, nyumbani kwangu tu.
Okay. Okay. Umekuja hapa Wanene na unafanya collab na Chin Bees, mmoja wa wasanii wakubwa sana Tanzania sasa hivi ambao wanakuja vizuri so far, na album yake na ngoma nyingi ambazo zinafanya vizuri.
Yes.
Mbali na kusema yeye meneja wake ndo alifanya wewe ukutane na Chin Bees, nataka kufahamu umejuana vipi na meneja wa Chin Bees?
I didn't know him, simujui kwanza.
Okay.
So nimekuja hapa Wanene kufanya kazi. So I was talking to him na naomba please nipatie msanii wa hapa
Okay.
tufanye kazi pamoja. Alafu nimejua wimbo ya Chin Bees Kababaye imekuwa hit. Yeah, it was a hit, biggest hit in East Africa.
Okay. Okay.
So nimemwambia please nipatie Chin Bees, yeah, tufanye kazi kubwa.
Okay.
So amesema, "Oh yes, you can do something big."
Okay.
So that's how I know him.
Yeah. Okay.
Yes.
So ulikuwa unaongea naye whether ni you guys was chatting maybe au mlikutana?
I came here, so and I thank him.
Okay. Okay.
Yeah, it's run up to Tanzania kufika Wanene, yeah, ndani ya studio nimekuja hapa.
So ulitoka straight Rwanda to Tanzania. Wanene, okay.
Then I asked the reception guy, oh, someone brought me here and nimemwambia please ni nataka kuongea na boss wa Wanene. So
Okay, who brought you here?
it's a guy. Maybe you don't know him. It's a guy. So yeah, it's a guy.
All right. He's not famous, right?
Yeah, he's not famous.
Okay. Now upo hapa na umefanikiwa kufanya track na Chin Bees, right? Chin Bees. Kwanza nifahamishe kuhusiana na track, kwa sababu nafahamu kwamba unafanya trap, kwa ni mzuri sana kwenye masuala ya kugonga trap na zina kuwa kali kubwa. Nataka kujua ni ngoma aina gani ambayo umefanya na Oda Paccy.
Ngoma ambayo imefanyika pale ni mtindo fulani ambao una ladha tofauti tofauti, unaweza ukapata kama dance, unajua. Yaani of course in short naweza nikasema ni club banger ambao ni mithili fulani ya dance, unajua, ambayo ni kitu kizuri sana na tumefanya vizuri pia humo ndani. Kwa mtu ambaye hajawahi kuisikia kama hivi ikitoka ndo atajua kitu gani kimefanyika. Yeah.
Oda Paccy, I hope this is not the first time for you to be in Tanzania.
Yeah, it's not the first time. Oh, mwaka wa 2017 nimekuwa, yes, 17.
2017.
I was here, nimefanya kazi ingine hapo.
And of course, I know that joint ni Nobody, right?
Yeah, nobody.
The song is Nobody, and the producer of that song is Liza from WCB Wasafi.
Yes, nobody. Like, yes.
Okay, I just want to know, ulifahamiana wapi na Liza? Yani, who is behind all these connections?
Nobody. I'm hard worker only. Yes, yes, I'm hard worker.
Hard worker?
I fight for my career.
Okay.
Ndio.
Okay. Sounds really great. So, Chin Bees, now unaenda kusikika Rwanda mbali na track zako, sasa umeshapata mtu ambaye anakupelekea muziki wako Rwanda, Oda Paccy. Unaichukuliaje na unaionaje impact ya kufanya collab na mtu kutoka Rwanda? Na I think ni mtu wako wa pili nao kufanya naye kutoka nje, ukiacha remix ya Khaligraph.
Yeah, of course, yeah, sure. Kikubwa unajua Oda Paccy kule naye anafanya vizuri, unajua kazi zake zinapendwa kule, unajua. Kwa kinavyokuja tena kwenda kitu kizuri kama hichi, unajua watu wanaweza pia kumrecognize, je, Oda Paccy yuko na nani? Umeona? Na huyo mtu fulani kama atakuwa ananifahamu pia anaweza kusikiliza pia kitu kipi ambacho ni tofauti na anavyonifahamu, kwa sababu tumefanya kitu tofauti sana na Oda Paccy. Unajua? Kwa hiyo jina langu kwenda kule na mimi huku, unajua tunakuwa tunatengeneza kama connection fulani nzuri tu ya kazi na vitu vingine viende. Uzuri kwamba Oda Paccy anafanya vizuri kule na mimi nafanya vizuri hapa, so tumepata tu connection fulani ambayo kila mtu anaweza aka recognize sehemu yote.
Sounds great. Oda Paccy, let's talk about Bongo Flava rotation in Rwanda.
Yes, muziki ya Tanzania in Rwanda is nice.
Okay.
Yeah, it's nice and it's doing well.
Okay.
Yeah, many songs, many Bongo Flava songs are played in Rwanda.
Labda ni wasanii gani ambao wanacheza sana nchini Rwanda?
You know, the latest song of Chin Bees, check it. It's doing well nowadays.
Okay.
Yes.
Na pia kuna clip alinitumia iko namba fulani kule, so inafanya vizuri pia kule, ni bless, unajua. Yeah.
Out of Chin Bees,
Oh, Diamond Platnumz and Vanessa Mdee.
Vanessa Mdee.
Yes.
Okay.
And Alikiba.
Oh. Alikiba.
Yes.
Sounds great. So after Chin Bees, can you expect another collabo?
Oh, of course, yes. But I don't know with who.
All right.
Sijui right now, but naomba please support ya Watanzania wote. So one support so ili nifike mbali tu.
How hard it is for a female artist in Rwanda to penetrate into the game?
Yeah, it's so hard, of course. It's so hard for everyone, you know, the unajua wadada sometimes they meet some problems with, I know, industry, you know how is the game. So I don't know, but the biggest problem is about money here. Yeah, that's it.
Kuna wimbo umeutoa 2 months ago and the song called Kano.
Yes.
I just want to know why uliita Kano.
Kano is like,
You know Kano is a city found in Nigeria, right?
no, it's what is it in Nigeria?
Nigeria is a city found in Nigeria known as Kano.
Ah, I didn't know that, but
That's why I'm asking you why.
in Rwanda there is you know, let's talk about like the Nile, you know, the river Nile.
Yeah.
What can we call it? Something which can provide water.
Okay.
Water, yeah, that's maybe I was talking about the way you love me is like water. You give me love like water. You know, water is something you can't touch, you can't, I don't know.
All right. All right. Yeah. Yeah.
Yeah.
Sounds really good. Bwana Chin Bees, wimbo wenu so far labda mnaweza mkasema una mshapata labda title la ngoma.
Yeah, ngoma inaitwa Sweet Love. Sweet Love ni ngoma fulani ambayo inazungumzia mapenzi, unajua. Tumejaribu kufanya kitu fulani na mwanadada Oda Paccy pale, lakini namshukuru Mungu kilichotoka ni kitu ambacho ni kikubwa tofauti na tulivyokuwa tuna expect pia labda, unajua. Kwa watu wasubirie.
Mbali na hivyo amekuwa anafanya style fulani hivi kama ni ya kurap, I think, unajua yeye. Sasa yani I can't wait kusikia ni kitu gani kimefanyika kwenye hiyo track humo ndani. I hope kwamba itakuwa ni kitu kikubwa sana, right?
Sana.
Yeah?
So of course he's a good rapper.
Yeah.
The goddess.
Yeah. Goddess.
Yeah, you know. So
We have another goddess in Tanzania, Rosary.
I don't know her.
You don't know her?
Yes, I really.
Really? Oh, yeah? Okay, bana mtazamaji wa SNS, mimi bado niko nene hapa, naenda kupiga story na washikaji hapa Chin Bees pamoja na Oda Paccy. Oda Paccy ni msanii kutoka Rwanda. And of course atakuwa ni msanii mpya sasa Tanzania. Au utaenda kumfahamu vizuri zaidi kutokana na kazi ambayo tayari anakwenda kufanya na Chin Bees. And so far I hope kwamba itakuwa ni smash hit.
Yeah, of course ni smash hit. Kila kitu kimefanyika katika mpangilio wake na ngoma ni typical Kiswahili.
Oh yeah.
Unajua yani typical Kiswahili yani.
Na nilikuwa nataka kukuuliza, I just wanted to ask you kama ulikuwa na plan ya kufanya Swahili version song.
Oh, yeah, of course.
Okay, na ndio hiyo ya kwanza imeshaanza kwa Chin Bees.
Hapana, nobody ni Swahili. Na nobody ni Swahili. Alafu Swahili ya Chin Bees
Oh, yeah.
is the nicest one.
Sounds really, really, really great.
Yeah.
And the video, audio, kila kitu imefanyika hapa Wanene.
Yeah, kila kitu kimefanyika hapa hapa in entertainment. So yani watu wasubirie kitu kikubwa kwa sababu video yenyewe ni kitu fulani ambacho kimepangiliwa na kimekaa kama kwenye mpangilio wake, unajua zile.
Naam, mtazamaji wa SNS, kama kawaida Chris Favors hapa. Mimi nilikuwa pa Wanene leo. Nafunga chapter hivyo kwa kumalizana na washiriki zangu Chin Bees pamoja na Oda Paccy. Oda Paccy, anything you wanna say to your people?
Okay, first of all, nashukuru Wanene Entertainment. Yeah, they did the best for helping me. In nashukuru Chin Bees. Yes, and naomba support ya Watanzania wote, ya media houses. So msupport in ngoma yetu ni hit of already is a hit. So please support it and please support us.
Okay.
Thank you.
Kumekuwa kuna wimbi kwanza tu nikukumbushe kitu hapo la Wanyarwanda kuja kuolewa Tanzania. Do you have a plan of getting somebody in Tanzania? Yeah.
Huh?
Do you have a plan maybe, kwa sababu do you know kuna Wanyarwanda ambao wameolewa hapa Tanzania.
Uh-huh. Yes.
Okay.
Mm.
That's why I'm asking you, do you have a plan maybe to get married by somebody in Tanzania?
Ah, to get from Rwanda, Rwanda or Tanzania.
No, in Tanzania.
Okay. I don't know, maybe.
Maybe.
Yeah.
Really?
You really, you don't know, you never know.
Sounds great.
Yes.
Chin Bees, kitu cha mwisho cha kumalizia kuongea na watu wako.
Kitu cha mwisho ni Chin Bees hapa kuna kitu fulani ambacho tumeshirikiana na dada yangu hapa, ni collaboration yetu, muweze kuisupport, inaitwa Sweet Love. Yeah, very soon itakuwa kwa masikio yako, very soon itakuwa kwa macho yako. So kitu kikubwa sana tumewaandalia watu wangu, tunawapenda sana. Chin Bees, I am nothing without you.
Busy King.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.